Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao bado hawajabahatika kuwa Waislamu, kuna mtu mmoja anaitwa Ndacha. Ndacha yupo Tanzania. Sasa mimi nataka mumfikishie hizi taarifa. Ndacha mimi binafsi nishafanya naye mijadala mingi sana ya pamoja. Tena naweza nikasema katika Tanzania mimi nimefanya naye mijadala zaidi ya wahadhiri wote wa Tanzania, na ipo kwenye mtandaoni. Ndacha mimi ananijua vizuri, na kingine Ndacha hawezi kuomba mdahalo na mimi, na kama mnabisha hilo atasema namtaka Shafii, namtaka Sule. Alimtaka Sule, Sule tukamleta. Sule akamburuza Ndacha. Alipokuja tena Tanzania akawa anamtaka Kesede. Kesede akanipigia, ikabidi nimpeleke kwa sababu ni mgeni hapa. Kumpeleka kufika siku hiyo, Ndacha alivyoniona anambia wewe usiondoke, mwache Kesede. Yaani akili yake anajua Kesede nitamsaidia maandiko. Kama mlivyomsikia kipindi cha Sule, Sule alivyomburuza akasema Mbogo tunajua hapo ndo anamsaidia kama kawaida yake. Huwa mimi hawezi kudai mdahalo na mimi, ndio nawaambia ukweli. Na kama mnabisha hilo, Ndacha si yuko Tanzania? Sasa kaja Tanzania, kaja kwenye mada ya kupinga Utatu Mtakatifu, anawapinga Wakatoliki. Hiyo ni upande wao, hatuna shida na hilo. Kingine akajionyesha yeye ni mtakatifu zaidi, lakini mbaya zaidi anawaita wenzie mashoga, kwamba Utatu Mtakatifu ni mashoga. Mimi sijui hilo wala sitajadili kuhusu hilo, lakini kwanza nataka niwaambie watu wajue Ndacha, kwanza usabato ni usanii na wasabato wamelaaniwa na Mungu. Sasa mimi mada kama anaweza, mada ambayo naitaka kabla hajaondoka Tanzania, simulizi na kuambia Daniel Mwankemwa na wote ambao wanarekodi, Ndacha kama yuko tayari, mimi nahitaji mdahalo na yeye, mimi na yeye wawili tu. Mada usabato ni usanii na wasabato wamelaaniwa na Mungu, na usabato wanaofuata Ndacha umeanzishwa na mwanamke anaitwa Ellen Gabriel G. White. Kwa hiyo kama anaweza, mimi namhitaji kabla hajatoka Tanzania, asije akatoa vigezo na sababu sijui nini. Najua yuko Tanzania ameenda kufanya mjadala na Danieli. Kwa hiyo nataka mumfikishie video hii, nataka mumfikishie Ndacha na ataiona na mimi nitamtumia hiyo. Namba yake ninayo, nitamtumia kwenye WhatsApp yake. Najua Facebook anaonekana, Facebook nitaingiza. Kwa hiyo namtaka Ndacha kwanza tuelezee usabato. Usabato ni usanii, hakuna msabato waliopo sasa hivi. Na ili mjue usabato huu wanaofuata Ndacha umeanzishwa lini, yaani mkubwa mzima anakuja kutamba, lakini dini yake imeanzishwa na mwanamke anaitwa Ellen Gabriel White katika mji wa Michigan. Mtakapokuja sio nitawatajia mpaka tarehe usabato huu umeanza hivi, tarehe gani umeanza Michigan, Amerika. Kwa hiyo huyo na makelele yake yote hayo, haya makelele yote hayo anamfuata mwanamke huyo. Yaani dini yake kaanzishwa na mwanamke, wala sio dini ya Mungu. Kwa hiyo usabato ni usanii, na kama kuna mtu anabisha, nataka Ndacha akubali mdahalo na mimi. Acha naye makelele, oh Ndacha kiboko, sijui nini, watu hawamjui. Mimi Ndacha mimi ananijua. Kitabu chochote akachotumia mimi sikikatai, naingia humo. Kwa hiyo nawaahidi Ndacha kabla hajatoka, namtaka tuweke mada usabato ni laana ya Mungu kwa mujibu wa Biblia, kwa mujibu wa Qur'an. Hakuna msabato. Hao wasabato waliopo ni wasanii tu, eti wanajifanya hawali nguruwe waonekane kama vile wako karibu na Uislamu. Hakuna lolote. Kwa hiyo msabato yoyote ajue kwamba yeye ni msanii tu kwa mujibu wa Biblia, kwa mujibu wa Qur'an, na tunaonyesha wasabato wa kweli walikuwa kina nani na hawapo. Kwa hiyo ndio namhitaji Ndacha. Kama ana ubavu tujadili hiyo hoja, simulizi ndio nakupa taarifa na wewe nakutumia hii clip. Nataka Ndacha tukutane, asiwe uko anapiga piga makelele tu. Wanaume tupo. Ye baada ya kushindwa kuburuzwa na Kesede kaenda kuanzisha, kafungua kesi mahakamani kwao Kenya, na ndio maana leo hashughuliki na Uislamu, anashughulika na Wakatoliki kwa sababu ashashindwa, ameenda kushtaka. Sasa tumuumbie, je, Ndacha, ile yale mashtaka yako vile mahakama yako inasemaje? Eti kaenda kushtaki Uislamu? Huyu jamaa.